KASACO TV, we make it happen.
KASACO Village ndo inavyoitwa leo. Moja kati ya show moja za kibabe sana, majira ya saa 3 usiku hivi. Tumeamua tupige story hapa tuwakumbuke wazee wetu. Back in days walivyokuwaga wanafanya, right? Usiku kama huu moto unawashwa katikati ya mji, tunakaa tunapiga story mbili tatu, maisha yanaenda. Bana, naitwa Raston 4G, mme wenu. Tuna nyomi ya watu hapa leo. Bana, tuna dereva wa KASACO yuko hapa leo. Dereva wa KASACO, zile movement zote ambazo unakuwa ukiziona, tuko huku tuko huku tuko huku, bana, zinakuwa zinasimamiwa na mtu mmoja hivi. Huyo hapa anaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Sungura Mfaume Serge,
Wengine wanamuita Chai,
alimaarufu kama KASACO anavyoniita.
au sio?
Ndio.
Ya, tupo na Walker Style pamoja na Wish Boy Fashion, mzee wa Timberland. Yeah. Story tupo nazo na leo tunataka kujua by the way, maisha ya sasa na maisha ya zamani. Unadhani kizazi gani kilienjoy haya maisha? Wazee wetu miaka ile na sisi miaka hii. Ni akina nani waliweza kuenjoy maisha? Nitampa nafasi ya upendeleo mwishoni kabisa, yani mwishoni. Ngoja kwanza nianze na Ushi. Wazee wetu na sisi akina nani sasa walienjoy maisha vipindi vizuri kama hivi?
Kwanza kabisa tukizungumza kulingana na jinsi ambavyo dunia inavyozidi kwenda na spidi ya dunia jinsi ilivyo. Yaani vizazi vya sasa hivi karne hii hapa 21 ni moja kati ya vijana ambao wanaishi vizuri sana. Kwa sababu gani?
Yeah.
Teknolojia imekuwa ni kubwa sana. Alafu tena tukiachana tena na hivyo pia kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo sasa hivi vipo ambavyo zamani vilikuwa havipo.
Okay.
Lakini sasa hivi vipo. Kwa hiyo ina maana tukiangalia sasa hivi ina maana watu ambao wanaishi kwenye karne hii ya 21 wanakuwa wanafaidi vitu vingi sana.
Ndio wana enjoy pakubwa.
Wana enjoy pakubwa. Zamani palikuwa hamna mawasiliano, lakini sasa hivi mawasiliano yapo. Zamani palikuwa hamna vidubuashi vipaza sauti kama hivi tunavyotumia, lakini mpaka sasa hivi vitu vipo.
Mpaka nyaya ziunganishwe hapa, nyaya ndefu mpaka kumfikia Zedoni kule, hatari.
Ndefu kama nini umeona, kwa inakuwa ipo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani kizazi cha sasa hivi cha karne ya 21 tuna enjoy na tunapata vitu vingi na teknolojia inazidi kuwa kubwa kulingana na jinsi ambavyo dunia inavyozidi kwenda hivi.
Kwa Walker umekubaliana naye au ndo tutegemee no kutoka kwako?
Hamna, nimekubaliana naye lakini mimi kweli niseme kweli kuwa na enjoy kwa karne hii. Sawa. Lakini natamani ningekuwa wa zamani.
Yeah.
Maana ile michezo ya kutuma barua kwa njiwa nilikuwa
Uliwahi kushuhudia nani anatumia barua?
siwahi kushuhudia.
Maana unasikia tu ni
Tunaambiwa sijui kuna mtu alikuwa anaongea na Mungu. Sijui mimi
Stories za kuongea na Mungu tena.
anasema hivi.
Yeah.
Alikuwa ni nani? Sijui Suleimani, sijui nani.
Yeah.
Eti yeye anataka hekima. Alikuwa na mibibi kama 300,000 sijui
Yeye alikuwa amekusanyiwa wanawake 700 by the way.
Sasa mbona mimi kipindi kile unajua ningemwomba Mungu, sangenipa na lakini sasa hivi tunasubiri kwa muda mrefu, lakini zamani ilikuwa ni hapo hapo.
Ngoja kwanza. Na wewe una enjoy sana, unge enjoy kuwa enzi za Sulemani pale kwamba mtu unaamua kuchukua idadi ya wanawake unaopenda tu unaishi nao.
Ya, hata kwa sasa hivi wanawake hao wanachukuliwa, we mwenyewe ukitaka. Ukitaka kuchukua hata wanawake 20 kwa leo na wachukua. Sema tu kipindi kile cha zamani na kipindi hichi kina utofauti mkubwa. Kwa sababu nyinyi mnasema kipindi hichi mna enjoy sana kwa kujitetea nyinyi wa sasa hivi. Hata wale wakale nao walisema nao walienjoy sana. Sasa hapo ndo tunashindwa kuelewa nao enjoy ni watu wapi kati.
Wanaonjua ni wale ambao wanapanda miti iko na ghorofa ya huko juu.
Ya, lakini si unajua zamani watu walikuwa sharp sana. Umeona? Saa hizi huwezi kumtembelea mtu bila simu. Lakini zamani unachomoka tu hapa, oya, nikamwone kaka mkubwa kwake. Unaamsha ile, haijalishi kwamba yani akilini hujui kwamba yupo au hayupo. Ni ukifika tu unamkuta, usimkute kwako unaona sio shida. Lakini saa hizi lazima tuanze kutafutana kwenye simu. Huoni kama tumeingizwa kwenye mtego?
Tutumie kwanza hela ili tuwasiliane alafu ndo tutafutane. Wewe unaona vipi yani?
Ni kuenjoy pia.
Yaani hapo unajua kila mmoja anahisi kwamba kile ambacho anachokifanya ndo sahihi.
Okay.
Kwa sababu pia kipindi hicho nafikiri kwamba kama historia zinavyotuambia kwamba utakuta kuna mtu mmoja alikuwa anaoa wake 700.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo maana hata mtu
Mbona mnang'ang'ania kuoa vijana?
umeona?
Shida nini?
Unajua kuna baadhi ya vile vitu ambavyo lazima tuvizungumze kwa sababu gani?
Uishi. Uishi, mbona kuoa tu?
Ni moja kati ya motisha ambayo kila mmoja si ni vijana.
Kwa hiyo role model wako ni Sulemani.
So, no. Mimi role model wangu sio Suleiman, sawa?
Sasa hiyo mada sio kwa bure.
Ni nani sasa? Role
Nataka nigusie baadhi ya historia ambazo zipo training na ambazo zinajulikana sana na kila mmoja, kwa sababu kuna historia zingine ambazo ukizungumza inakuwa ni ngumu sana kwa watu kuelewa.
sogeza hivyo. Yeah. Okay.
Umeona? Kwa hiyo unazungumza zile ambazo watu wanaweza kaelewa kwa uharaka, ukimwambia kwamba bwana kitu fulani anajua. Umeona? Kwa hiyo kitu kama na hicho. Haya, tulifundishwa zamani na tulikuwa tunaambiwa na mababa zetu, babu zetu, wanatuambia kwamba zamani ilikuwa kwamba ukitaka kupeleka information sasa hivi unapiga ngoma, umeona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukipiga ngoma ile ngoma nani ngoma wanajua kwamba kuna shida, kuna issue fulani, umeona?
Kuna shida. Kuna issue yani yeah.
Haya, ukiachana pia na hivyo kulikuwa kuna ile kwenda msituni kwenda kuwinda.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ina maana na wenyewe pia katika kipindi chao walikuwa wana enjoy. Umeona? Na ndio maana tunaweza tukazungumza kitu kimoja.
Hivi
Kwa hiyo wao walienjoy kwa kipindi chao kulingana na tamaduni zao kipindi hicho walivyokuwa wanaishi. Sawa?
Mara ya mwisho tu umekaa hivi kwenye moto mida kama hii, mara ya mwisho kabisa ilikuwa ni mwaka gani?
Ndio. Mara mwisho kabisa kukaa hivi nakumbuka ilikuwa ni 2010 na 2009, 2010.
Zamani sana huoni.
Zamani sana, yani kama sasa 2009, 2010 ndio tulikuwa tuna tabia tunakaa hivi, tunakuwa tunahadisiana hadithi hadithi, mjoe eleza vitu kama na hivyo.
Yeah. Kipindi kile cha baridi baridi hivi mwezi wa 6 wa 7 hivi by the way.
Baridi kali hivyo yani. Tunakaa hivi mpaka hadithi, mama anatuita, tunakaa pale, tukishamaliza kula. Baada ya hapo kama tujaanza kusikia nani, kuna radio fulani ambayo ilikuwa Burundi, ilikuwa inatoa hadithi hadithi zile za zile.
Yeah, yes.
Sawa? Kwa hiyo kama sio siku ya kusikia hizo hadithi hizo, basi tunajiongeza wenyewe, basi unakuwa hadithi mjoo eleza nini kulikuwa kuna sungura sio vitu gani.
Inabidi tunajiongeza sisi wenyewe.
Kwa hiyo yale maisha tuliyapitia pia, tulikuwa tuna
Hivi ngoja kwanza, hujayamisi kabisa yale maisha kwamba siku moja na wewe ukakusanya watoto wako ukaweka hivi mkaanza kupiga hizo story?
kusema ukweli sijawahi kufikiria. Yaani ukweli kabisa.
Hebu ngoja, kama hajawahi kufikiria kwa nini aliamua kukaa?
Amemisi, yani ameamisi. Ngoja kwanza hivi Mr. Dereva, uliwahi kuyamisi haya maisha hapa? Yani tukae round hivi tupige story na wana nini?
Yaani maisha kama na haya ni maisha mazuri sana.
Yeah.
Cha kwanza tulikuwa tukai vijana peke yao, unakuta tunakaa na wazee.
Okay.
Sasa hapo unakuta wazee wanaleta story mbalimbali. Kipindi fulani mimi nafanya hivi vijana, mimi kuwa mtu wa aina hii, mimi siwezi nikaona mwanamke akapita hivyo bila kumtikisa. Unakuta anakukotea huko na huko, mnakuwa mna furaha na furaha nyingi. Unakuta kipindi hichi sasa imeshakuwa kila mtu busy ana
Na simu mkononi.
kishajikunja pembeni hapa,
Kishaweka zako bando imeisha hii.
imeisha. Kwani siku hizi sisi hatuenjoy. Wazee wa siku zile ndo walikuwa wanaenjoy sana kwenye kipindi chao.
Yes, maana sasa hivi unaweza ukakuta watu tumekaa sehemu moja. Yaani tumekaa pamoja. Alafu kila mtu hana habari na mwenzake. Kila mtu yuko busy na simu yake.
Kila mtu yuko busy kivyake
Kila mmoja yupo busy.
Alafu akiona kitu kinachofurahisha anatamani nyinyi muache mnachofanya muone kwanza kile alichokiona.
mwenyewe.
Hii imekaaje?
Au unamsikia hapo anacheka mwenyewe.
Tabia za wishi hizo.
Yaani ndio vile unajua unapozungumza hivyo mimi unanikumbusha kitu kimoja.
Yeah.
Kwa sababu nina tabia moja, hata nikiwa nipo online, I mean kama na chat, sawa?
Yeah.
Na tumekaa kama jinsi ambavyo tulivyokaa tunapiga piga story moja mbili tatu, lakini kila mmoja yupo busy na simu yake. Huwa anatamani kwamba niwafanye wale wengine wote ambao nipo nao pale, sawa, niwashawishi waangalie kile cha kwangu. Oh.
Oneni kwanza, oneni kwanza Pididi.
Hebu ngoja kwanza. Hiyo mada ya PDD imeanzaje anzaje? Na kati sisi hapa tunajadili kuhusu mambo ya zamani.
Umeona?
Na Pididi ni wa zamani by the way.
Zamani.
Pididi Mimi nimemfahamu P Diddy kwenye kulikuwa magazeti yale makubwa makubwa yanatoka. First time ni ilikuwa ni 2000 na ngapi? Na 2007. Na P Diddy alikuwa ashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo P Diddy kumuingiza kwenye story ya leo sio shida. Lakini tena ndo habari ya mjini. Saizi story ya P Diddy imezima mpaka uchaguzi wa Marekani. Mpaka kampeni za Marekani zinavyoendelea za uchaguzi hatujui zinaendeleaje. Kwa sababu gani? Kuna mwamba kaingia hapa kati, story zinaendelea kitu kama hicho. So nimuulize kwanza, nianze na nani? Kuna hadithi gani una enjoy yani kipindi kile mnakaa hivi, ni kitu gani unakumbuka unasema ah, huyu mzee hapa alikuwa legend kwenye masuala ya kuhadisia? Unakumbuka story gani?
Yaani kwa upande wangu mimi na kuna hadithi moja ambayo nilikuwa tukihadisiwa na mamangu. Sasa mamangu ndo alikuwa ni mpenzi sana kutuhadisia tofauti hata na mzee wangu. Kwa hiyo kipindi hicho mzee wangu alikuwa hana muda mwingi sana kukaa na sisi.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ikifika jioni vitu kama na hivyo, anaweza kaa yuko busy na mambo yake, kwa hiyo akashindwa kutupa nafasi ili tukakaa wote kwa pamoja tukawa tunazungumza kitu kimoja. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa yupo karibu sana na sisi alikuwa ni mama. Kwa hiyo mama kulikuwa kuna hadithi yake moja fulani hivi.
Yeah.
Yaani hata kama yani atawaambia hadithi hii, atawaambia hadithi, lakini ile hadithi alikuwa hakosi kutusimulia. Na akishasimulia hadithi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, baada hapo anatuuliza, sawa, kwenye hadithi hii hapa mmeelewa kitu gani?
Okay.
Umeona? Au mmejifundisha kitu gani? Kwa hiyo kila mmoja anatoa hoja zake kulingana na jinsi ambavyo uelewa wake kama jinsi ulivyo.
Siku inakuwa imeisha hivyo.
Baada ya hapo yeye sasa ndo anamaliza, anawaambia, muona hii hadithi hii nilikuwa nahadisiwa na mama yangu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni hadithi ambayo yeye mwenyewe binafsi Maza alikuwa anaitaka na alikuwa anaipenda sana. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo alitamani pia na sisi tuipende, na pia tuliipenda, na mpaka sasa hivi ile hadithi naikumbuka kuanzia mwanzo mpaka sio hata sungura.
Yeah. Sungura mjanja eti. Haikuwa sungura mjanja.
Ilikuwa hadithi fulani ya mdada mmoja ambaye alikuwa ananyanyaswa kwenye maisha yake na lifestyle yake alivyoishi vitu kama na hivyo. Yeah. Ilikuwa sasa sungura mjanja. Lakini sungura mjanja tulikuwa tunapigana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Hivi Wolka, kweli haya maisha uliyapitia hapo nyuma? Au na ulikuwa mtoto wa getini tu ndani mtoka?
Yaani mimi nilikuwa natamani sana haya maisha, lakini mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nabanwa sana.
Ha? Okay.
Kiasi kwamba hata kwenye maisha, yani haya maisha ya sasa ya waga siruhusu hata mdogo wangu acheze mambo ya ovyo ovyo.
Kwamba zamani uliaminishwa kwamba hiki ni mambo ya ovyo ovyo, by the way.
Sio ya ovyo. Yaani mimi ni mtu ambaye cha kwanza ni yani tulikuwa tu watoto wawili ndio ambao yani tuliishi watoto wawili, baba mama na mtoto wawili.
Wawili.
Sasa hayo maisha ni tulikuwa tu wa ndani ndani.
Okay.
Yaani mimi kama nimeanza kutembea sana siku hizi, yani nimeanza 2021.
Wow.
Lakini zamani ilikuwa tu tunaishigi ndani.
Ya, lakini
Naamka nakaa ndani kutoka hapo.
nyinyi si ndo kizazi cha 2000, kizazi cha Gen Z. Yeah.
Lakini kuna watoto wa wenzangu pia ambao walikuwa wanafanyaga
Mitoto 2000
Yeah. Ah, afu wameimbiwa watoto 2000 aisee. Hivi unajisikiaje mnavyoimbiwa watoto 2000? Tuanzie hapo. Wewe unajisikiaje?
raha, maana nataka jela mwenyewe alitamani atajwe yeye.
Tamani atajwe. Sasa sio 2000, Kajala sio hata mshangazi, yule ni mbibi, si ana mjukuu size pale.
Ni hatari.
washavuka.
Dereva unakumbuka hadithi gani kwenye moto?
Kwenye stori hizi za moto. Ya mimi niseme tu kuna mzee mmoja fulani hivi kwenye kijiji chetu huko kwenye asili.
Yeah.
Tulikuwa tukifanya tukikutana kwenye moto ndo anatupiga zile stori za kuchekesha sana. Alafu yeye mzee alikuwa mvuvi mvuvi tu fulani. Anakuambia yeye akianza kutega nani ndoano zake, anaanzia kwenye milima ya Fizi. Anaanza kutega nani mindoano yake kuanzia kwenye milima ya Fizi kuvuka mpaka ziwa Tanganyika kuelekea upande wa Ubwari. Sasa yeye anakuambia chochote kile kitakachonasa kwenye ndoano yake anaenda nacho, unakuta kama ni pongo huyo huyo, kunguru nini nini vyote. Sasa hizo hadithi zilikuwa zinatuchekesha.
Yaani mpaka kunguru kwenye doa.
Yaani chochote kile atakachonasa ndo hicho hicho anaenda nacho.
Bana, Kuna kisa kimoja kilitutokea, ilikuwa ni mwaka 2004. Tulikuwa tumekaa hivi, by the way, tumekaa. Sasa wakati tumekaa, si unajua kipindi hicho kumiliki baiskeli, kipindi hicho ndugu yangu.
Kipengele.
Ukiwa unamiliki baiskeli, hoya, wewe ndo doni wa mji.
Ni sawa una Range au Rolls Royce.
Yaani hivyo una Range V8 mwanangu hiyo. Sasa wakati tumekaa pale tumechill tunapiga story, akatokea mzee mmoja na baiskeli mida ya saa 2 saa 3 usiku hivi. Enzi hizo palikuwa na miti ya kutosha sana, sio kama hivi. Hivi miti imepungua, wamejenga karibia kila sehemu. Tumekaa pale, mzee mmoja akafika akauliza, "Oya, mmeona nyoka hapa?" Si tukashangaa, oya, mbona mzee analeta habari za nyoka usiku?
Nyoka tena sasa hizi.
Tukamwambia hapana, hatujaona. Sasa katika kuogopa nani atoke nani akimbie, tukimbilie wapi sehemu ambayo hakuna nini? Hakuna nyoka. Kuna binti tulikuwa naye pale alikuwa anaitwa Eliza, akang'atwa na nyoka. Yeah. Yule mzee alikuwa hajafika mbali. Aliposikia kelele za ule binti akarudi spidi tena baiskeli yake. So unajua baiskeli ni inarahisisha, akarudi. Mimi niliwaambia hapa kuna nyoka, nyinyi hamjataka kusikia. Oneni sasa mwenzenu ameumizwa. Tafuteni kisu. Tukaleta kisu. Akaangalia, alikuwa ameng'atwa maeneo ya mguu, akatoboa pale na kisu. Damu zikaanza kutoka. Leteni maji kwenye kikombe. Kisha akachukua kile kisu akaweka kwenye kile kikombe cha maji. My friend, yule nyoka alirudi hadi pale kwenye kisu. Siku hiyo sikumbuki nilikimbiaje. Ninachokumbuka nilijikuta nishakuwa kitandani.
Serious.
Yeah.
Hicho
Yani nilijikuta tu, yani nilitoka pale saa ngapi, nilitumia spidi namba ngapi, nilijikuta niko kitandani tayari.
Sasa hiyo ilitokana na nini? Hivi labda ukuuliza hata wazazi wako kuhusiana na ili wakupe feedback.
No, unajua wazee wetu bana walikuwa na mbinu nyingi. So, unajua ni miaka ile kulikuwa hakuna magari, hakuna nini. Sasa mara nyingi wanatembea porini. So walikuwa na namna nyingi sana za kujihami na hao viumbe wakali wakali. Kwa hiyo kwenye kesi ya nyoka ule mzee alikuwa na maarifa yake ambayo alikuwa anayajua by the way.
Okay. Hivi labda mimi naweza nikafanya hivyo au mpaka niwe na hayo maarifa.
Kumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa nipo darasa la ngapi maskini ya Mungu? La 3.
Wewe sio wakale.
Yaani nilikuwa nipo yani ujawa zile akili za kuhoji sasa, kuhoji kwamba
Ilikuwa kwa
ilikuwaje mzee, ulifanyaje hapa mpaka unyoka amerudi?
kama hiyo ya. Hiyo ilikuwa haipo.
Huwezi. Sisi tulivyoona nyoka amerudi, nyoka mkubwa kweli kweli, ilibidi kila mtu akimbie anavyojua. Kilichoendelea huku nyuma hakuna anayejua, lakini yule binti hakupataga madhara ya aina yoyote. Aliamka asubuhi yupo freshi, tukaendelea na michezo yetu asubuhi kama kawaida.
Lakini donda lilikuwepo.
Ile donda la kisu lilikuwepo.
Na. Yaani yule ni kwanza ningemfuata nimuulize leo.
Leo sasa, yani ingekuwa ni leo sasa. Sasa sio leo.
Yaani ndio kile tunachozungumza kwanza, kila karne walienjoy kulingana na jinsi ambavyo maisha yao jinsi walivyokuwa.
Yeah. Yeah, ni tukio la miaka 20 iliyopita.
Kwa sababu kipindi hicho walienjoy kwa namna hiyo. Walikuwa na uwezo wa kufanya kitu kafanyika, kwa mfano maanisha, lakini sasa hivi kunakuwa kuna ugumu fulani ambao unakuwepo.
Yeah. Umeona?
Kwa hiyo kipindi hicho tumeona kama mzee kama na huyo alifanya kitu na kitu kikafanyika, lakini just imagine mpaka sasa hivi kunakuwa kuna ugumu fulani wa
Hey. Na tulimuonaga siku hiyo moja tu. Hatukuwahi kumuona siku ya pili, hatukumuona tena.
Hata
inawezekana ilikuwa ni malaika ndo anapita.
Malaika inawezekana.
Kwenye movie ya
kuwa mzee wa kijiji cha
Yeah, inawezekana. Yes, tukiwa mwishoni mwishoni sasa hivi mwa story, ni kuulize kitu kimoja.
kijiji.
Ungeambiwa uchague kabisa mwaka sahihi wa wewe kuzaliwa. Yaani ungetaka uzaliwe mwaka gani? Wewe ungechagua mwaka gani wa kuzaliwa?
mimi kama mimi ningependelea nizaliwe kwenye 80 huko.
Yaani sasa hizi tukuite babu.
Babu. Yule babu mkorofi, babu. Hivyo.
Sasa usingekuwa dereva sasa hivi?
Si hata wanangu nao wangekuwa madereva.
Sawa. Olga, ungeambiwa uchague mwaka wa kuzaliwa, wewe ungechagua kuzaliwa mwaka gani?
Mimi tuone. Ona uhuru wa nchi ya Kongo ilikuwa ni
Mwaka 60, 1960.
turudi nyuma miaka kama 20 hivi.
Yani 40.
Hapo ningekuwa ami. Unaona? Sasa hapo ningetamani sababu gani? Kuile na mimi nionekane kuwa nilitetea nchi yangu.
Saa hizi
Ungekuwa yani wewe kwenye nani ya mashujaa. Okay. Ushi na ungependa uzaliwe mwaka gani?
Mimi
Yeah.
kwa upande wangu sidhani kama ningetamani nizaliwe mwaka gani, kwa sababu ninachokiamini mimi ni kwamba mwaka sahihi ndio ule ambao mimi nilizaliwa.
Yeah. Yeah. Okay.
Ndio mwaka sahihi wa kwangu. Kwa ukianza kuniuliza hapo nashindwa kuongea kwa sababu gani?
Yeah.
Just imagine, jiulize kwa nini sikuzaliwa mwaka 80. Jiulize kwa nini sikuzaliwa mwaka 1960 na ngapi. Jiulize kwa nini sikuzaliwa kipindi ambacho Yesu amezaliwa. Umeona?
Na
Labda mimi ningekuwa mwanafunzi wake.
hicho kipindi mi ningekuwa Farisayo.
Umeona? Just imagine. Mimi sijazaliwa huko.
Yeah.
Nimekuja kuzaliwa mwaka mwingine kabisa tofauti. Kwa hiyo ina maana mimi ninachokiamini ni kwamba ule mwaka nilozaliwa mimi ndio mwaka sahihi ambao mimi nilitakiwa mimi nizaliwe.
Okay. Sawa. Mtu mmoja kwenye Bible ambaye ungetamani kukutana naye. Mtu mmoja tu.
Zakayo. Mimi ningetamani kukutana sana na Zakayo. Yaani Zakayo. Yaani hata sasa hivi nisema bwana, omba nafasi ya kukutana na mtu mmoja yule ambaye umesoma historia yake kwenye Biblia, Zakayo.
Wewe ungependa kukutana naye?
Mimi sijawahi kusoma Bible. Nilikuwa na hadithi.
Kwenye kuhadithiwa sasa wewe ungependa kukutana naye?
Mkutane na Samson.
Samson, eh? Mwanetu hapo ungependa kukutana naye?
Mimi mtu ambaye ningetaka nikutane naye angekuwa ni Yuda Iskarioti.
Alianzaje kumpiga mzee bei?
Hiyo maarifa yalitoka wapi?
Ungemuuliza.
Sasa pale kuna mwamba anaitwa Kaini.
Ningetamani kukutana na Kaini.
Kuna mwamba anaitwa Kaini. Just imagine Mungu ndo anakuuliza, oya, ndugu yako yuko wapi? Alafu unamjibu
Huwa anatamani kwamba niwafanye wale wengine wote ambao nipo nao pale, sawa, niwashawishi waangalie kile cha kwangu. Oh.
oneni kwanza, oneni kwanza P Diddy.
Hebu ngoja kwanza. Hiyo mada ya P Diddy imeanzaje anzaje? Na kati sisi hapa tunajadili kuhusu mambo ya zamani.
Umeona?
Na P Diddy ni wa zamani by the way.
Sio zamani.
P Diddy mimi nimemfahamu P Diddy kwenye kulikuwa magazeti yale makubwa makubwa yanatoka. First time ni ilikuwa ni 2000 na ngapi? Na 2007. Na P Diddy alikuwa ashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo P Diddy kumuingiza kwenye story ya leo sio shida. Lakini tena ndo habari ya mjini. Saizi story ya P Diddy imezima mpaka uchaguzi wa Marekani. Mpaka kampeni za Marekani zinavyoendelea za uchaguzi hatujui zinaendeleaje. Kwa sababu gani? Kuna mwamba kaingia hapa kati, stories zinaendelea kitu kama hicho. So nimuulize kwanza, nianze na nani? Kuna hadithi gani una enjoy, yani kipindi kile mnakaa hivi, ni kitu gani unakumbuka unasema huyu mzee hapa alikuwa legend kwenye masuala ya kuhadisia. Unakumbuka story gani?
Yaani kwa upande wangu mimi kuna hadithi moja ambayo nilikuwa tukihadisiwa na mamangu. Sasa mamangu ndo alikuwa ni mpenzi sana kutuhadisia tofauti hata na mzee wangu. Kwa hiyo kipindi hicho mzee wangu alikuwa hana muda mwingi sana kukaa na sisi.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ikifika jioni vitu kama na hivyo, anaweza kaa yupo busy na mambo yake, kwa hiyo akashindwa kutupa nafasi ili tukakaa wote kwa pamoja tukawa tunazungumza kitu kimoja. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa yupo karibu sana na sisi alikuwa ni mama.
Kwa hiyo mama kulikuwa kuna hadithi yake moja fulani.
Yeah.
Yaani hata kama yani atawaambia hadithi hii, atawaambia hadithi, lakini ile hadithi alikuwa hakosi kutusimulia. Na akishasimulia hadithi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, baada hapo anatuuliza, sawa, kwenye hadithi hii hapa mmeelewa kitu gani?
Okay.
Umeona? Au mmejifundisha kitu gani? Kwa hiyo kila mmoja anatoa hoja zake kulingana na jinsi ambavyo uelewa wake kama jinsi ulivyo.
Siku inakuwa imeisha hivyo.
Baada ya hapo yeye sasa ndo anamaliza, anawaambia, muona hii hadithi hii nilikuwa nahadithiwa na mama yangu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni hadithi ambayo yeye mwenyewe binafsi Maza alikuwa anaitaka na alikuwa anaipenda sana. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo alitamani pia na sisi tuipende na pia tulipenda, na mpaka sasa hivi ile hadithi naikumbuka kuanzia mwanzo mpaka sio hata sungura.
Yeah. Yeah. Sungura mjanja eti. Haikuwa sungura mjanja.
Ilikuwa hadithi fulani ya mdada mmoja ambaye alikuwa ananyanyaswa kwenye maisha yake na lifestyle yake alivyoishi vitu kama na hivyo. Yeah. Ilikuwa sasa sungura. Lakini wa sungura mjanja tulikuwa tunapigana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Hivi Wolka, kweli haya maisha uliyapitia hapo nyuma? Au na ulikuwa mtoto wa getini tu ndani mtoka?
Yaani mimi nilikuwa natamani sana haya maisha, lakini mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nabanwa sana.
Ha? Okay.
Kiasi kwamba hata kwenye maisha, yani haya maisha ya sasa ya waga siruhusu hata mdogo wangu acheze mambo ya ovyo ovyo.
Kwamba zamani uliaminishwa kwamba hiki ni mambo ya ovyo ovyo, by the way.
Sio ya ovyo. Yaani mimi ni mtu ambaye cha kwanza ni yani tulikuwa tu watoto wawili ndio ambao yani tuliishi watoto wawili, baba mama na mtoto wawili.
Wawili.
Sasa hayo maisha ni tulikuwa tu wa ndani ndani.
Okay.
Yaani mimi kama nimeanza kutembea sana siku hizi, yani nimeanza 2021.
Wow.
Lakini zamani ilikuwa tu tunaishigi ndani.
Ya, lakini
Naamka nakaa ndani kutoka hapo.
nyinyi si ndo kizazi cha 2000, kizazi cha Gen Z. Yeah.
Lakini kuna watoto wa wenzangu pia ambao walikuwa wanafanyaga
Bitoto 2000.
Yeah. Alafu wameimbiwa watoto 2000 aisee. Hivi unajisikiaje mnavyoimbiwa watoto 2000? Tuanzie hapo. Wewe unajisikiaje?
raha, maana nataka jela mwenyewe alitamani atajwe yeye.
Tamani atajwe. Sasa sio 2000, Kajala sio hata mshangazi, yule ni mbibi, si ana mjukuu size by the
Ni hatari.
Kashavuka.
way. Dereva unakumbuka hadithi gani kwenye moto?
Kwenye stori hizi za moto. Ya mimi niseme tu kuna mzee mmoja fulani hivi kwenye kijiji chetu huko kwenye asili.
Yeah.
Tulikuwa tukifanya tukikutana kwenye moto ndo anatupiga zile stori za kuchekesha sana. Alafu yeye mzee alikuwa mvuvi mvuvi tu fulani. Anakuambia yeye akianza kutega nani ndoano zake, anaanzia kwenye milima ya Fizi. Anaanza kutega nani mindoano yake kuanzia kwenye milima ya Fizi kuvuka mpaka ziwa Tanganyika kuelekea upande wa Ubwari. Sasa yeye anakuambia chochote kile kitakachonasa kwenye ndoano yake anaenda nacho, unakuta kama ni pongo huyo huyo, kunguru, nini nini vyote. Sasa hizo hadithi zilikuwa zinatuchekesha.
Yaani mpaka kunguru kwenye doano.
Yaani chochote kile atakachonasa ndo hicho hicho anaenda nacho.
Bana, kuna kisa kimoja kilitutokea, ilikuwa ni mwaka 2004. Tulikuwa tumekaa hivi, by the way, tumekaa. Sasa wakati tumekaa, si unajua kipindi hicho kumiliki baiskeli, kipindi hicho ndugu yangu.
Kipengele.
Ukiwa unamiliki baiskeli, hoa, wewe ndo doni wa mji.
Ni sawa una range. Rolls Royce.
Yaani hivyo una range V8 mwanangu hiyo. Sasa wakati tumekaa pale tumechili tunapiga story, akatokea mzee mmoja na baiskeli mida ya saa 2 saa 3 usiku hivi. Enzi hizo palikuwa na miti ya kutosha sana, sio kama hivi. Hivi miti imepungua, wamejenga karibia kila sehemu. Tumekaa pale, mzee mmoja akafika akauliza, "Oya, mmeona nyoka hapa?" Si tukashangaa, oya, mbona mzee analeta habari za nyoka usiku?
Nyoka tena saizi.
Tukamwambia hapana, hatujaona. Sasa katika kuogopa nani atoke nani akimbie, tukimbilie wapi sehemu ambayo hakuna nini? Hakuna nyoka. Kuna binti tulikuwa naye pale alikuwa anaitwa Eliza, akangatwa na nyoka. Yeah. Yule mzee alikuwa hajafika mbali. Aliposikia kelele za ule binti akarudi spidi tena baiskeli yake. So unajua baiskeli ni inarahisisha, akarudi. Mimi niliwaambia hapa kuna nyoka, nyinyi hamjataka kusikia. Oneni sasa mwenzenu Ameumizwa. Tafuteni kisu. Tukaleta kisu. Akaangalia, alikuwa ameng'atwa maeneo ya mguu, akatoboa pale na kisu, damu zikaanza kutoka. Leteni maji kwenye kikombe. Kisha akachukua kile kisu akaweka kwenye kile kikombe cha maji. My friend, yule nyoka alirudi hadi pale kwenye kisu. Siku hiyo sikumbuki nilikimbiaje. Ninachokumbuka nilijikuta nishakuwa kitandani.
Serious.
Yeah.
Nishakuwa kitandani.
Yani nilijikuta tu, yani nilitoka pale saa ngapi, nilitumia spidi namba ngapi, nilijikuta niko kitandani tayari.
Sasa hiyo ilitokana hivi, labda ukuuliza hata wazazi wako kuhusiana na ili wakupe feedback.
No, unajua wazee wetu bana walikuwa na mbinu nyingi. So, unajua ni miaka ile kulikuwa hakuna magari, hakuna nini. Sasa mara nyingi wanatembea porini. So walikuwa na namna nyingi sana za kujihami na hao viumbe wakali wakali. Kwa hiyo kwenye kesi ya nyoka, ule mzee alikuwa na maarifa yake ambayo alikuwa anayajua by the way.
Okay. Hivi labda mimi naweza kufanya hivyo au mpaka niwe na hayo maarifa.
Kumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa nipo darasa la ngapi, maskini ya Mungu? La tatu.
Wewe sio wakale.
Yaani nilikuwa nipo yani ujawa zile akili za kuhoji sasa, kuhoji kwamba
Ilikuwa kwa
ilikuwaje mzee, ulifanyaje hapa mpaka unyoka amerudi?
kama hiyo ilikuwa haipo.
Huwezi. Sisi tulivyoona nyoka amerudi, nyoka mkubwa kweli kweli, ilibidi kila mtu akimbie anavyojua. Kilichoendelea huku nyuma hakuna anayejua, lakini yule binti hakupataga madhara ya aina yoyote. Aliamka asubuhi yupo freshi, tukaendelea na michezo yetu asubuhi kama kawaida.
Lakini donda ilikuwepo.
Ile donda la kisu lilikuwepo.
No. Yaani yule ni kwanza ningemfuata nimuulize leo.
Leo sasa, yani ingekuwa ni leo sasa. Sasa sio leo.
Yaani ndio kile tunachozungumza kwanza, kila karne walienjoy kulingana na jinsi ambavyo maisha yao jinsi walivyokuwa.
Yeah. Yeah, ni tukio la miaka 20 iliyopita.
Kwa sababu kipindi hicho walienjoy kwa namna hiyo. Walikuwa na uwezo wa kufanya kitu kafanyika, kwa mfano maanisha, lakini sasa hivi kunakuwa kuna ugumu fulani ambao unakuwepo.
Yeah. Umeona?
Kwa kipindi hicho tumeona kama mzee kama na huyo alifanya kitu na kitu kikafanyika, lakini just imagine mpaka sasa hivi kunakuwa kuna ugumu fulani wa
Hey. Na tulimuonaga siku hiyo moja tu. Hatukuwahi kumuona siku ya pili, hatukumuona tena. Sasa atuambie ile ujasiri wa kubishana na mtu aliyekuumba, yani mtu aliyekuleta ukawepo, kisha unamjibu jeuri kiasi kile, alitoka wapi?
Shida sio kwamba ni ujasiri. Unajua mpaka Mungu anamuumba binadamu, anamwekea maarifa, anamwekea kila kitu, sijui kujiamini.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu ambaye anaweza kaumba ni mweusi, sawa, anadharau, yani akogina asikiliza mtu.
Yeah.
Kwa hiyo yeye pia sio kwamba tuone ni maajabu, hapana.
Okay.
Maana hata kuna mtu ambaye anaweza kumjibu baba yake vile ambavyo anajisikia yeye.
Yeah.
unakuwa ni ujasiri.
Unatoka wapi? Siku hizi tunaulizana.
Kuna.
Unakuwa ni ujasiri. Kwa sababu swali la kwanza baada ya wewe kumjibu hivyo atakavyokuuliza, umepata wapi ujasiri wa kunijibu hivi? Hili ndio itakuwa ni swali la kwanza.
Lakini Mungu hakumuuliza kuwa ulinijibu hivyo ulipata ujasiri wapi?
Hata kuuliza kwa nini
Maana anajua yeye ndio
Sasa sisi ndo tulitakiwa sasa tumuulize.
yaani sio Mungu, yaani sisi ujasiri wa kumjibu Mungu
Sisi sasa ndo tumuulize. Unajua kuna ma legend wengi kwenye Bible by the way. Kuna huyu mwingine anaitwa Musa. Just imagine. Kutoka Misri kufika Kanaani ni kilomita 613 hivi. Lakini walitembea pale miaka 40. Hey, kwa mguu miaka 40. Kwa makadirio ni kwamba alikuwa anatembea mita 1 kwa siku. Huyu tungemuita atuambie vizuri huu mwendo hapa. Mlitembeaje tembeaje?
au ndio ile walikuwa wanafanya wakipita sehemu wakikaa wanasimama hapo hapo wanakaa
Wanasahau. Wanakaa kwanza, maisha yanaendelea.
mpaka inafika majira, yani imefika mpaka majira ya usiku ndio wanakuja wanamalizia ile mita moja tena wanakaa.
Wow.
Mimi nilitaka nijue hii story ya Nuhu kuingiza sijui mpaka mbu wawili wawili kwenye safina.
Kwa hiyo aliingizwa ajua tung'ate na malaria. Oya, si tunahitimisha namna hiyo. Hii ilikuwa ni KASACO Village. Usiku mzuri, usiku murua. Tulikuwa na wanetu hapa tunapiga story na tumetulia. We hope umeenjoy vya kutosha. By the way, umeenjoy, umefurahia stories za hapa na pale, na unajua kabisa kwamba wazee wetu na wenyewe kumbe walienjoy bana. Just imagine kuna vile vitairi vile kichuma unawekea mti afu unakimbiza. Tumehamisi sana hayo mambo, au sio? Kwa hiyo tukipata nafasi nyingine tutakuja na story nyingine na mada nyingine. Mimi naitwa Raston 4G, mme wenu, lakini tulikuwa na dereva wa KASACO
Sungura Mfaume Serge aka Chai.
au sio? Lakini pia alikuwepo Walker Style na Ushboy Fashion, Mr. Timberland. Siku hizi tunazingatia mguu. Kwa nyie ambao hamja subscribe channel yetu, fanyeni kubonyeza hapo, au sio?
Lolo subscribe kuna mindi.
Walio subscribe kuna mahindi hapa, njooni tuchangie, maisha yaendelee, lakini sio unyama kama upo Marekani alafu huijui KTS. Utakuwa unazingua vya kutosha. Tukutane kwenye episode nyingine. Goodbye.
KASACO TV, we make it happen.